The classic day of love from above.
Love one another.
Shalom ndugu mtazamaji, kama unavyoona watoto wanazidi kuwa na mkamko zaidi wa kucheza na kufurahi na kuifurahia siku hii aliyoifanya Bwana, the classic day of love from above. Bado wana furaha kuu kumwona baba yao Nabii Sanga amekuja tena kuwatembelea. Kwa maana si mara ya kwanza kwa mtumishi wa Mungu Prophet Sanga kufika hapa, alishawahi kufika mara zingine tena, na leo tena kituo hichi kimepata kibali mbele za Bwana. Kinachoendelea hapa ni furaha kwa sababu ni urafiki tayari ushatengenezwa kati ya POG Giving Ministry na kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Na kama unavyoona ni familia moja, wanacheza pamoja, wanafurahi pamoja. Na sisi wote ni watoto wa baba mmoja kwa sababu sote tumetoka katika shina na mizizi mmoja wa Adam na Eve. Na ndio maana Mungu anatuambia usipompenda mwenzako basi wewe humjui Mungu, kwa sababu sote ni watoto wa baba mmoja. Tunamtukuza Mungu wa Nabii Sanga aliyemwagiza kufika mahali hapa, na kama mnavyoona kuna tumaini kubwa eneo hili.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kila tukifika mahali hapa tunajisikia tuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo amejaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mnatupa sana moyo watoto kwa sababu mnakuwa mna furaha, mna amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka Power of God Family Ministry, tunawapenda sana. Mnamjua baba eh? Anaitwa nani? Sanga eh? Mungu awabariki sana. Dadi karibu.
Makofi mengi mengi. Piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mguu wa siku ya leo kama mnavyotuona kwamba tumevaa sare, ni siku maalum ambayo katika familia au huduma ya familia Nguvu ya Mungu, katika kila mwaka tunakuwa na siku kama hii hapa, The Classic Day of Love from Above. Ni siku ambayo Mungu alinionyesha kwamba itakuwa ni siku special katika kila mwaka kwa ajili ya kuonyesha upendo wa dhati. Pia katika siku ya leo Bwana Yesu amewaletea zawadi nzuri kabisa ambayo tutaishusha mahali hapa. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajiita wana wa Mungu nje ya kupendana. Tunapokuwa tunapendana ndipo Mungu wetu anadhihirika ndani yetu. Panapokuwa hapana upendo, Mungu hadhihiriki ndani yetu. Leo Bwana ametusurprise. Unajua ni kwamba hivi kwa Yesu tunakulaga mpaka tunasaza. Si ndio hivyo eh? Hamkusoma habari ya Yesu alipokuwa jangwani akihubiri Injili, baadaye akasema mna mikate mingapi? Wakasema si samaki visaba, si mikate mingapi? Wakasema vileteni. Akashukuru akasema walikula mpaka fanyeje? Kwa Yesu tunakulaga mpaka fanyeje? Kwa hiyo zawadi ambayo iko mle ndani nyinyi mtakulaga mpaka mtafanyeje? Mtasazaga mwenye mpaka shetani aone nini? Aone wivu kwamba tunakula afu tunasaza. Okay, sina mengi ya kuongea, nadhani ngoja niende kwenye eneo la tukio. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another. Praise God.
Haleluya. Kama ninavyosema kwamba usipende kwa neno, penda kwa tendo. Kitu ambacho Mungu amekifanya mahali hapa siku ya leo ni kikubwa. Why God allow you to see? Kwa nini Mungu amekuruhusu uone? Mwenye kulibeba atalibeba, atalifanyia kazi. Kwa sababu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kupenda kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo huyo huyo ndio yuko ndani ya nani? Ya Nabii Sanga. Bado anaendelea kuwafundisha everyone kwa matendo. Sifa hiyo ndio zawadi ambayo Kristo ametutuma tuilete mahali hapa. Kama unavyojua kwamba amekuwa mwaminifu kwako siku zote. Tumpige makofi Bwana Yesu. Lakini pia mimi na wewe ni wawakilishi tu. Aliyefanya yote haya ni Kristo mwenyewe. Clap a hand to Jesus. Sifa,
Haleluya. Unajua kuna wakati mtu unafika unakosa maneno ya kuongea. Kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya vinakushangaza, alafu unakosa kabisa uongee kitu gani. Saizi mimi nimekaa nakaa kiujasiri sasa hivi najua nina baba. Amen. Haijalishi nimeshaga poteza wangapi, haijalishi ni wangapi walishaga niacha, lakini Mungu aliponipa baba ninajivuna sana yani. Ninajiona jasiri, ninatembea kifua mbele, ni baba yangu. Najivunia kuwa naye, najivunia kumfahamu, najivunia Mungu kunikutanisha naye, alafu najivunia Mungu kunipa huduma hii ili anikutanishe na chombo hichi. Haleluya. Mimi nataka niseme kwamba mtu yoyote ambaye uko kwenye hii mikono, uko kwenye mikono sahihi. Amen. Tumepita kwenye mikono ya watumishi wengi, uongo kweli? Tumejifunza vitu vingi, uongo kweli? Lakini vitu vya kimatendo tunajifunzia hapa. Lakini nisipoteze muda ise, maana kwa raha nilionayo tunaweza tukakesha. Nimeshukuru, nimeshukuru sana, nimefurahi babangu, nimefurahi kuliko ninavyofurahigi. Sijui kwa nini. Nimefurahi kuliko ninavyofurahigi. Watu wakija hapa, dada Sifa, na lile pale nini? Nyumba ya kumwabudia Bwana. Dada Sifa una hela? Naambia samani. Sio mimi, yupo mtu. Yupo mtu aliyeinuliwa na Bwana afu na yeye akatii, anamjengea Bwana madhabahu. Anaitwa nani? Nawaambia anaitwa Prophet Sanga. Kuna wengine wanaambia tunamfahamu jamani huyu baba, Mungu ambariki. Nini kinachomsababisha wamfahamu? Matendo. Hatuna cha kumpa baba. Hatuna. Bali sisi tutamuinua tu kwenye kiti cha enzi. Tutawainueni kwenye kiti cha enzi. Mungu awabariki. Sina mengi, mbarikiwe.
tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amejitolea utukufu mahali hapa. Sifa na utukufu zimwendee yeye. Jesus loves you.
Tumemaliza zoezi zima katika kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Kitu tuleta eneo hili ni utii anayeonyesha baba yetu wa kiroho akitii sauti ya Mungu namna anavyomwelekeza. Na hata furaha hii ambayo watoto wamekuwa nao ni katika utii ambayo baba yetu wa kiroho Ametekeleza yale maneno ya Roho Mtakatifu ya kwamba nenda pale Sifa Group Foundation. Baba mzuri ni yule ambaye anakuonesha sehemu ya kupita. Kitendo cha mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuambatana na watoto wake wa kiroho kuwafikia wahitaji siku ya leo kimekuwa ni kitendo kikubwa sana katika mioyo yao, kwa sababu wamejifunza jambo jipya kwa kujionea wenyewe, na tunaamini kabisa watoto wa kiroho wa Nabii Sanga hatutabaki kama tulivyokuwa. Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.